Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri katika viunga vya kimichezo zaidi, na jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar Young Africans. Hapa tunamzungumzia Kibwana Shomari. Unaweza kusema miongoni mwa mabeki bora kabisa kunako ligi ya NBC Premier League. Huwezi acha kutaja jina la bwana mdogo Kibwana Shomari, lakini issue ni kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kutotumiwa kunako kikosi cha Dar Young Africans. Kama tunavyojua mchezaji huyu bado ana kandarasi ya miaka 2 kunako klabu ya Dar Young Africans, lakini kocha mkuu wa kikosi hicho hapa tunamzungumzia Miguel Gamondi anaonekana kama hafurahishwi na mchezaji huyu, na mchezaji huyu basi ameona isiwe tabu basi ameweza kuomba aondoke kunako klabu hiyo ya Dar Young Africans na aweze kwenda kutafuta changamoto mpya ambayo pia inaweza ikampa ulaji na kuendelea kuboresha kiwango chake kwa uzuri zaidi. Na taarifa za ndani kabisa kutoka kwenye uongozi wa Yanga zinaeleza kuwa zimepanga kumtoa Kibwana Shomari kwa mkopo licha ya kumwongezea mkataba wa miaka 2 hadi 2026. Wakati huo huo uongozi wa KMC upo kwenye mazungumzo na uongozi wa Dar Young Africans ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili hilo kwenye dirisha dogo la usajili ambalo tunakumbuka na litafunguliwa kunako mwezi wa 12 kabisa mwishoni kuelekea mwezi wa kwanza wa 2025. Na Kibwana Shomari amekuwa na wakati mgumu tangu beki wa kulia raia wa Ivory Coast, hapa tunamzungumzia Kouassi Attohoula Yao jeshi huyu kusajiliwa na Dar Young Africans akitokea kule kunako viunga vya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Huku licha ya muda mwingine kuwa na majeraha bado Kibwana Shomari hapati nafasi. Badala yake kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameonekana kumbadilishia majukumu winga wa timu hiyo Dennis Nkane na kumchezesha kama beki wa kulia na kufanya nafasi ya Kibwana kuwa ngumu kunako kikosi cha Dar Young Africans. Lakini kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo kwa uzuri zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo nitakuwa nazidondosha hapa hapa kwenye kambi hii ya kimichezo kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pia vile vile pale kwenye mtandao wa X zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Kibwana Shomari ameomba kuondoka kunako klabu ya Young Africans, lakini pia inaelezwa klabu ya Azam FC nao pia wanatamani kupata saini ya mchezaji huyu ambaye anacheza kwenye mbavu ya kulia. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.